Karibu kwenye DSJ TV habari. Msomaji wako ni mimi Azaria Damas, na moja kwa moja tunaanzia katika chuo cha uandishi wa habari Dar es Salaam, ambapo wanahabari tarajari katika chuo cha uandishi wa habari Dar es Salaam DSJ wamekiri kupuuza tahadhari dhidi ya korona kwa kile walichodai korona imekwisha. Mwandishi wetu Agata Kisimba ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wakizungumza na DSJ TV chuoni hapo, baadhi ya wanafunzi wamesema kuwa hakuna tahadhari zinazochukuliwa kutokana na uongozi wenyewe wa chuo kutotilia maanani suala hilo ambalo sasa linaonekana kuwa la kawaida kwa Watanzania wote.
Kwa hapa DSJ naona mwanzo ndio ilikuwa inatiliwa mkazo, lakini sasa hivi naona hakuna mwanafunzi ambaye anachukua tahadhari, hakuna mwanafunzi anayevaa barakoa. Walimu wenyewe madarasani nao pia hawavai barakoa. Hata pale getini sasa hivi hatupimwi, pia watu hawanawi mikono, wanapita tu free. Kwa hiyo ni jambo ambalo kidogo ambalo linasikitisha.
Walinzi hawajapewa mwongozo sahihi wa kusimamia sheria ambayo imewekwa na Wizara ya Afya au tamko lililotolewa na Rais. Kutokana na hali hiyo, wanafunzi tumekuwa tukichukulia kwamba ugonjwa upo, lakini hatuchukui tahadhari zozote. So kwa mwanafunzi mmoja mmoja, baadhi yao wanatembea na sanitizer zipo kwenye mabegi yao, lakini mask kusema kweli zimeshindwa kutokana na kuzuia.
Mlezi wa wanafunzi chuoni hapo Deusdedith Manyama alipotafutwa na DSJ TV ili kueleza sababu za kutofuatwa kwa mwongozo uliotolewa na Wizara ya Afya, alikuwa na haya ya kusema.
Hilo agizo tulivyoanza tulifuata, ila kutokana na hali inavyoendelea inaonekana kuna kupuuzia kwa namna moja au nyingine kati ya watu mbalimbali wakiwepo Watanzania kwa ujumla, sio chuoni tu hapa. Kwa hiyo hali imesababisha baadhi ya mambo yasifuatiliwe sana, lakini hatujaruhusu kama kiofisi kwamba wanafunzi wasivae barakoa wala wasitumie sanitizer.
Lakini swali la kujiuliza ni je, hatma ya wanafunzi na jamii inayoishi chuoni hapo ni ipi ikiwa matumizi ya barakoa, kunawa mikono kunapuuzwa? Ukweli ni kwamba mpaka sasa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijatoa tamko rasmi kwamba Tanzania haina ugonjwa wa korona.
Mtazamaji wa DSJ TV, hili ni geti la kuingilia katika chuo cha uandishi wa habari Dar es Salaam School of Journalism, ambapo wanafunzi wengi wanaonekana kutochukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 licha ya Wizara ya Afya kutoa miongozo mbalimbali kwa ajili ya kujilinda na afya zao. Nikiripoti kutoka katika chuo hiki cha uandishi wa habari Dar es Salaam, mimi ni Agata Kisimba wa DSJ.
Wakati wanahabari wakongwe wakiendelea kukabiliana na changamoto mbalimbali katika tasnia hiyo ikiwemo ajira na uandishi wa habari mitandaoni, yani online journalism, wanafunzi wapya waliodahiriwa muhula wa Julai 2020 katika chuo cha uandishi wa habari Dar es Salaam DSJ wameeleza kuwa wapo tayari kukabiliana na changamoto watakazokutana nazo katika tasnia hiyo. Tuungane na mwandishi wetu Fatma Hussein ambaye ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wakizungumza na DSJ TV chuoni hapo, baadhi ya wanafunzi wapya wamesema kuwa wamejipanga vyema kuzikabili changamoto kwenye tasnia hiyo, ikiwa ni pamoja na kujiajiri badala ya kutegemea kuajiriwa.
Soko la ajira inasababisha kukata tamaa na kuacha tu hichi kitu ambacho umekisoma kipite. Otherwise kama mtu una kipaji, yani hii sasa ndio solution ya mtu kutoboa kwenye soko la uandishi wa habari. Kama una kipaji, ukiongezea na elimu kama hapa ambao tunapata hapa DSJ, jitihada, kujitoa na kuwekeza muda wako mwingi kwenye kitu unachokifanya, basi ni lazima utafanikiwa.
Mimi kama mwanafunzi ambaye nimeingia katika tasnia hii, nimejipanga kwamba changamoto yote itakayokuja mbele yangu basi ni kupambana nayo. Lakini kitu kikubwa ni kwanza kuwa na taaluma. Swala la kwamba nitapata wapi kazi na nini, hilo ni swala lingine. Kwanza unatakiwa uwe na taaluma. Ukishakuwa nayo taaluma, ndipo sasa unaweza ukafanya vitu vingine ambavyo vitahitajika.
Kwa upande wake, mratibu mkuu wa masomo katika chuo hicho cha uandishi wa habari DSJ, Athmani Gamba, amewataka wanafunzi hao kufuata miongozo yote ya chuo waliopewa ikiwemo nidhamu.
Mimi usia wangu mkubwa ni kwamba wahakikishe wanazingatia yale yote tulio hapa kwa kipindi cha orientation course. Maana yake kwenye orientation course tulizungumza nao namna ya kujibehave na namna ya kuhakikisha kwamba wanazingatia masomo. Maana yake Kwenye behavior tunasema kwamba tuna vishawishi vingi wanafunzi hasa wanaporipoti chuo. Sasa kwenye vile vishawishi vingine vinaweza vikampelekea kushindwa kumaliza masomo yake au ikawa mengineyo. Kwa hiyo tunategemea kwamba kutokana na elimu waliopewa itawasaidia wasiingie kwenye vishawishi na waepukane na hivyo vishawishi, na mwisho wa siku wazingatie masomo yao, maana hicho ndicho kilichowaleta hapa DSJ.
Nikiwa katika chuo cha uandishi wa habari DSJ ambapo usajili mpya wa wanafunzi unaendelea katika ofisi zile, mimi ni Fatma Amili wa
Na kuhitimika kwa taarifa hiyo kutoka kwa mwandishi wetu Fatma Hussein kunatupa wasaa wa kuangazia taarifa nyingine ambako chuo cha uandishi wa habari Dar es Salaam kilichopo Ilala Sharif Shamba wamefanya maboresho katika studio ya redio ili kuhakikisha wanafunzi wanapata mafunzo yaliyo bora. Mwandishi wetu Albert Celestini ametuandalia taarifa ifuatayo.
Msimamizi wa vipindi katika studio hiyo Nixon David amesema maboresho hayo yanayoendelea yatakuwa na manufaa makubwa kwa wanafunzi wa chuo hicho. Aidha, David amesema wanajitahidi kuimarisha ulinzi na usalama wa vifaa vya studio ili kuzuia uharibifu ambao
Labda nianze katika maboresho na ya DSJ Radio. DSJ Radio ni radio ambayo ipo kwa ajili ya wanafunzi kupata mafunzo kwa vitendo. Kwa hiyo mambo yote yanayofanyika yanafanywa na wanafunzi kuanzia uongozi, watangazaji, maproducer, madirector na macameraman. Sasa maboresho yanaendelea kufanyika. Tunashukuru sana management kuu ya DSJ College imeendelea kutoa mchango mkubwa katika kuendelea kuboresha DSJ Radio Studio.
Yohana Chami ambaye ni msimamizi mkuu wa mafunzo kwa vitendo chuoni hapo amesema maboresho hayo hufanyika mara kwa mara ili kuimarisha ubora wa studio na mafunzo kwa vitendo.
Hakuna muda maalum wa kufanya maboresho. Sisi tunafanya maboresho pale ambapo tutaona kwamba mahali ambapo wanafunzi wanafanyia practical kwa wakati ule haikidhi viwango na mahitaji ya wanafunzi, hapo ndio tunafanya maboresho. Kwa mfano, maboresho ambayo yamefanyika sasa hivi ilikuwa ni kuweka partition mpya ya aluminium na kuweka double glasses, kwa maana vioo viwili pale ambapo ili kuzuia sasa sauti kutoka on air kuja production isiwe kubwa sana au iweze kuzuilika kabisa, kwamba sauti mwanafunzi akiwa anatangaza on air sauti yake isifike huku production, shughuli ziweze kuendelea kwenye vyumba vyote viwili.
Katika hatua nyingine, Chami amesema maboresho hayo ni kutokana na chuo kuingizwa katika mfumo wa ithibati, hivyo maboresho zaidi yataendelea kufanyika katika maeneo mbalimbali ili kufanya chuo hicho kuwa na mwonekano mzuri. Mtazamaji, hii ni njia ambayo inaelekea katika studio za chuo cha uandishi wa habari Dar es Salaam, ambako baadhi ya marekebisho yanaendelea kufanyika ili kuhakikisha ubora wa wanafunzi wanaotoka katika chuo hiki. Mimi ni Albert Celestini, DSJ TV.
Naam, mpaka kufikia hapa DSJ TV habari hatuna la ziada. Tafadhali endelea kufuatilia vipindi vingine vinavyoendelea hapa hapa DSJ TV. Langu jina ni Azaria Damas, kwa heri.